Madagaa tu kila wakati. Mungu nipe madagaa, hayantoshi hayana wanangu. Mungu nipe madagaa. Hey, Arabu ungetujalia na nyumba. Nyumba gani unayotaka wewe zaidi ya hiyo? Tungepata nyumba ikawa ya ghorofa. Akipewa ya ghorofa nataka ningepata na siku hizi nasikia ziko nyumba za chini kwa chini. Ipo moja kaburi vile vile iko ya chini kwa chini. Kwa hiyo mauti yao watakuwa wanatangaziwa wakati mwingine, habari ziwafikie watu. Nasikia watu hao toka wakati wanatajwa, habari ziwafikie maskani ya tupigane, habari ziwafikie watu wote wachakachua, habari ziwafikie timu ya mpira macho manene, habari ziwafikie watu wote wanaotajwa, hakuna hata mmoja wanaoelekea. Habari ziwafikie maskani ya kina mama tupendane. Kwani mtapendana peke yenu bila wanaume? Subutu. Na wanaume wataingia humo humo. Habari ziwafikie kikundi chote cha wapika uji na pamoja na pombe. Aka. Habari ziwafikie wafanyakazi wote wa baa, restaurant. Habari ziwafikie. Ha. Wamebakia kusema habari ziwafikie machangudoa wote tu, lakini hao hali mbaya. Tena watu kapata watu wengi. Hey, tena wengine nasikia watu wakizikwa na watu 40 tu bwana. Watu 40 tu peponi. Mchezoni ni hii pepo ya kuwatia watu 40 wakakutia wewe peponi, au watu 40 ndio? Au watu 40 wenyewe ndio? Hebu tuangalie hao watu 40 ndio? Wakija wengine wananuka kupula unga, madawa ya kulevya, bangi, walevi ndo wanaichukua jeneza ya mwenzao, walevi wanakwenda nayo mbio safari, wanasema suna kwenda nayo mbio hii, moto mwingi tena, hiyo mbio zenyewe sio mchezo, habari za kweli kweli, mpaka wanabakia watatu tu wanakwenda nayo kwenye mwitu huko, wanaita, wakifika hawana nini, wanalibwaga tu, lete kozi, mtu ananuka pombe. Wewe unahesabu watu tu, hesabu amali. Huwezi kuzijua amali zake, lakini je, hakuna matunda aliyoacha ya amali yake? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapitiwa, kuna mifano anatoa, anapita maiti, anasema katika kupita ile jeneza, ikapita ile jeneza, akasema watu wale wakasema yule ni mtu wa peponi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kweli yule ni mtu wa peponi. Allahu akbar. Akapita mwingine akasema, wale watu wakasema yule ni mtu muovu bwana, yu kama haendi motoni yule mtu muovu sana. Akasema kweli yule atakuwa muovu. Sasa leo kwa kubalishiana, alikuwa mtu mcheshi, hodari, anacheka na watu, hana alofanyana nayo baya. We nani weye? Uwe huna ulofanyana nayo mbaya kama sio mbaya. Ukiwa huna ambaye wewe kwako wewe hana ubaya na wewe, kila mtu kwako wewe right, wewe mwenyewe mbaya. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na uzuri wa sifa wa tabia njema alizonazo, lakini makafiri walikuwa ni wagomvi wake. Ya ayuha nabiyu jahidil kufara wal munafiqina, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tunakueleza wewe, pambana nao makafiri pamoja na wanafiki, waghuludhu alaihim, tena uwe mgumu kwa wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifika pahala ikabidi mapambano baina yake yeye na jeshi alilonalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la dini yetu hii tulionayo sasa hivi. Hatuwezi kufanya jeshi, dini haina jeshi. Mungu atatumia sisimizi sasa. Sisimizi tu. Mungu anasema kama hamtaki nitaleta wengine sasa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu walilahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana jeshi mbinguni na ardhini. Sasa mbinguni na ardhini, ardhini wakiwemo kina nani? Ndio sie.
Lakini hatujielewi kama sisi ni majeshi ya Mwenyezi Mungu. Leo nyumba utaikuta ina vyumba vinane na vyoo vinane, watu kazi kula na kwenda chooni tu ndo anachokijua. Ndo wanaona ustaarabu na taizi zimo mle, wanakula kwa wakati, wanauliza saa ngapi sasa hivi? Saa 6. Haiwezekani saa 6 chakula cha mchana hakijesha. Ala, we nani? Umejisahau wewe? Wenzio hawajala wiki, miezi miwili mitatu, wanadokoa dokoa maji tu. Wewe unasema haiwezekani iwe saa 6 hatujala watu kama sie. Ndo watu wa motoni eti kupenda dunia ndo kazi yao. Kwa hivyo hawajui kukosa. Sasa njoo wanandoa hawapatikani, wako katika hali kama hii. Wangapi wamesharudi majumbani kwao kwa sababu ya zogo kidogo, mume kakosa siku mbili tu, leo sina. Ababu we, usije kanitoa mifupa we mie. Narudi kwetu. Mifupa utatoka tu wewe. Sisi sote karamu ya mafunza sisi. Baadaye mafunza wanafurahi kwa sie. Karamu ya mafunza ndo sie. Sasa we kila ukiwa mbuma mbuma maneno watu wa Pemba kule ndo mambo yanazidi kwa matamu kwa mafunza. Tena wanaitana je, mafunza mashariki mgogo na magharibi, kuna bonge la bibi huku limeletwa au kuna bonge la babu nasikia lilikuwa meneja hili. Njooni huku tulimegemege huku. Lina manyama manyama hilo. Njooni huku. Na hata ukiwa mwembamba vile vile wanaitana jamani, kuna mwembamba huku na wembamba watamu zaidi hao. Wanaitwa basmati kule na kina Mayo wanaoita basmati hao. Hawa watamu zaidi hawa. Wanaitana. Hujui kama nafasi moja ya kuliwa na wadudu si? Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu ana nafasi tatu. Leo hatutozizungumza, lakini nafasi moja anasema ni kuliwa na wadudu. Kwa hiyo mauti yao watu waovu yatakuwa ni mabaya. Anakufa huko ananadi, anahangaika, ya laitani qaddamtu hayati, ole wangu mimi kwa kuutanguliza vibaya umri wangu, maisha yangu niliyatumia vibaya. Mwenyezi Mungu anamjibu fa yauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Wanachezea kipigo ndani ya mauti yao watu waovu. Wewe unaambiwa mauti yale yakimkamata mtu mwema au tunavyoelezwa, ndo wenzetu walikuwa wema, wanasema kwa kukisia uchungu wake ni sawa sawa achukuliwe mbuzi achunwe bila ya kuchinjwa, alafu amwagiwe mchanga atembee katika jua kali. Maumivu anohisi labda kidogo huenda yakakubaliana na mauti, huenda hayajafikia hii hali kama hii. Na roho ya mtu mwovu huchukuliwa ikapelekwa, kila ikipelekwa mbinguni, kila wingu mmoja inafika, ni roho gani ya mtu mwovu hii? Wanauliza, roho gani ya mtu mwovu hii? Inakwenda kila wingu, wanaulizana. Malaika wanauliza, ipitishe haraka roho hii ya mtu mwovu, peleka haraka. Na inachukuliwa wakati wa kutolewa, inawekwa kwenye kitambaa cheusi, na malaika wanaonekana wanakwepa harufu kwa kutokana na harufu ya uvundo. Jamani, hii siku itafika kwa wale waovu, wajiandae. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asije akatujalia na sisi tukawa waovu, kwa sababu kila wakati uombe ya Rabbi husnu khatima, ewe Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Wote kwa pamoja, ewe Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Kwa hivyo wale watakaodumu na uovu, vifo vyao vitakuwa viovu. Kazi itakuwa kubwa sana, hali itakuwa ngumu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie vifo vipatikane na kalima. Mtu muovu hapati kalima bwana, hapati maneno mazuri, hatamki ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hatamki mtu muovu wakati wa kufa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na ukiipata hiyo basi huenda ukawa minal faizina, ni miongoni waliofuzu wakafanikiwa. Leo watu wanaambiwa subirini tu nyie, kila wakati kila wakati, subira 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 subira, kila jambo subira tu jamani. Kuna mengine si ya subira, hayo ni tumeyafanya kwa madhambi yetu, Mwenyezi Mungu anatupiga bakora. Leo meli ngapi zinazama, majumba yanaporomoka, imezama meli hapo, watu wote tukawa tuna msiba mkubwa sana. Watu hawakuweza kuambiwa kwamba haya ni madhambi. Ati wanaitwa mashehe, waambieni kwamba subira, wawe na subira, wawe na subira. Tunafanya mazuri yepi ya kuwa sisi tunasubiri? Watu wema ndo wanajaribiwa bwana, watu waovu hawajaribiwi, wanaletewa adhabu. Hilo lazima tuelewe. Na sisi tuna wema gani tunautanguliza kwa Mungu kiasi hichi, hususan katika miji yetu, hasa hasa Zanzibari sasa hivi ilivyoharibika. Hutambui nani wa kuweza kuamrisha jambo la kheri. Watu wote wamo katika kuamrisha mambo maovu, baadhi yao, si wote, hakuwa wote. Wanaoyasema mambo ya kheri hawasikilikani tena, wanaambiwa msiwasikilize hao, wandaazimu hao. Na watu wanakubali eti mtu ana Qur'ani, ana hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aambiwe mwandazimu. Yule ambaye hana Qur'ani, hana dalili yoyote, asimame tu hele, ajisemee tu hele, hatoi aya wala hadithi wala hawapeleki watu kwenye mambo ya kheri. Eti aonekane yeye ndio msomi mkubwa kuliko wale ambao walokamata Qur'ani na hadithi. Jambo ambalo kinyume na kuna watu, makundi ya watu washakubali. Hawana akili wale, wandazimu wale. Msiwasikilize. Haya, imara, watu imara waitikie. Imara. Msiwafate wale. Wagonjwa wale. Mpaka kwenye familia leo mtu akiwemo mtu shekhe au mwanamke mwema, na bwana nini yule? Tena msije mkamkaribisha kwenye shughuli yetu, mashungi yale akaja akatuharibia shughuli hapa. Na hijabu zile alizojitia nazo. Na akija ngoma haramu, ngoma viharamu vingapi na watu wanafanya tupishe huko we. Yani watu. Kwa hiyo tunakwenda nafasi ya tatu, subira ya watu waovu. Tushaona hii ya pili kwamba vifo vyao vitakuwa viovu. Na ndio maana tukawa tunahimizana kila wakati tusije tukafa katika vifo viovu. Kwa hivyo tunaambiwa tu watu subirini, subirini, mameli yanazama, watu wanakufa, ajali nyingi. Nini matokeo yake? Madhambi mengi. Watu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Tunaonjeshwa la'allahum yarjiuna, huenda labda tukarejea, lakini ndo kwanza sisi tunasonga mbele, tunapeana moyo, msishughulike kwa sababu ile meli ilikuwa na tundu, msishughulike kwa sababu hivi kulikuwa kuna hivi, wanatoa sababu ambazo ili tusiweze kumkumbuka nani Mola wetu, tusijue kama kuna Mola anajaribu viumbe wake au anawapa adhabu viumbe wake kwa kutokana ya watu na madhambi yao. Madhambi yetu ndio yanatupelekea hivyo. Mungu hakutaka kuadhibu waja. Madhambi yanapelekea mtu kuadhibiwa. Je, mji ukiona madhambi baraka utapata wapi? Hebu itizame sasa mji wa Zanzibar, baraka iko wapi? Mvua imekuwa nyingi, huoni pera, huoni shelisheli, huoni tungule, kila kitu kiagiziwe huko kiletwe hapa. Tumekuwa sisi kama watu wa mtapia mlo. Ukikipanda hakiwi, ukikivuna sicho. Madhambi mengi haya. Haya ni madhambi. Kwa hivyo wala hatuna haja ya kuambizana subira, subira, tuambizane kwamba madhambi tuache. Ndio baadaye tukitiwa mitihani tuseme jamani tusubirini. Leo hakuna mapenzi, Waislamu hatupendani. Tumo tu. Humjui nani wala nani. Kwenye familia watu hawajuani. Familia ngapi leo zimekata huko? Kwa sababu yule ana mali, yule hana. Yule pale kazi yake aya tu. Wanaitwa sawa tu. Yule aya.
Yule hana chengine bwana aya. Mtu anaitwa bwana aya. Bibi hadithi huyo. Yeye kila wakati mtume kasema hadithi tu kazi yake. Tunaendelea ya tatu. Watu waovu subira yao. Wanasubiri nini? Wanasubiri wale watu wema. Watu wema wale waliokuwa wakiwakataza, jamani nye msifanye maovu, jamani nye tufanyeni hivi, jamani nye Mungu anasema hivi. Wanawaelekeza katika mambo ya kheri, wanawasubiri wapate mambo ya mashaka, waambie sasa ombeni hizo dua zenu, si ndiko mnajidai mnajua mna dua nyingi nyie. Kwa hivyo wanasubiri kuwafanyia istizai, kuwacheka, bughudha. Haya, si mnajifanya mashehe tena? Ustadhi si shekhe we, omba dua yako uokoke na hili. Omba, si mnazo dua za kuomba eh? Mwambie Mola wako basi akuepushe na hili. Kwa hivyo subira zao zimekuwa hivyo. Tena utasikia sasa tunamsubiri limkute. We mwache, si ajifanya shekhe yule, si ajifanya nini yule, si ajifanya ustadhi yule, si ajifanya bishekhe yule, si ajifanya maneno mengi. Tunamsubiri limkute, halafu tutamwambia toa aya, toa hadithi hapo. Sasa na sio jamani, tujiweze, tuwajue waovu wetu, tuwajue maadui zetu. Kama hukumjua adui yako, na we adui. Tena mara unakwenda kugonga kijumba cha watu, koko koko, hali ndio imekuwa ngumu. Koko koko, jamani, tunaomba msaada kwa kutokana na hali zetu, tusaidieni kidogo. Mtu mwovu anacheka, ha, ha, ha. Umekuja, nilikuwa nakusubiri mimi. Umekuja. Ana kile kiti cha kuzunguka, kile anazunguka, anakupa mgongo kwanza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaitumia kwamba watu waovu huwa wakati mwingine Qur'ani huipa mgongo, wanapoambiwa maneno ya Mungu huyapa mgongo. Kwa hivyo wazungu wameleta kiti kile, anapokwenda mtu labda kuomba au kutaka msaada, anapigwa hivi, char, anageuziwa na sasa umekuja una matatizo eh? Kwani wewe si imamu we? Kama ndo imamu wa msikitini, wewe si imamu we? Kwani wewe si shekhe we? Tena kama mwanamke, kwani wewe mwanamke we si wale watu wa dini dini hivi? Maana si watu si tunaonekana kama kabila yetu nyingine. Mtu akijitia kwenye dini kama kabila yake nyingine kwa mtu muovu. Maana hujidai, kwani wewe si mtu wa dini dini munovaa zile nguo za hivi we mwanamke we? Na zile za kujiziba hapa zile. Amie ndiye. Sasa kwa kutokana na hali nimeona nije. Kwani si ungeomba dua? Unaona uhuni wake. Mngekaa msikitini mkaomba dua, Allah ataleta. Na ndo tunavyoitwa kina Allah ataleta, sio? Na Allah ndo anoleta bwana, tunakwambieni. Na msitupe tukaja. Na ala tuna haja ya kuja wakati mwingine. Kujikomba komba kwani mna nini chenu? Mali yake Mungu, maisha ya kwake. Sie tukija bwana tukikwambieni tupeni, tuna shida pesa ya madrasa. Si kwamba tunataka sie, tunataka kukuokoeni nyie matajiri na adhabu ya Mungu. Msijigambe bure, hamna lenu jambo. Mungu akitaka miguu itakwenda upande hiyo. Lakini tena mtu atajivuna vuna, ajisoge, mwisho atamwita mkewe, mke wangu njoo leo ile shehe kaja. Tena na mwanamke vidole viko juu tena kama gari iliyopakiwa jeki. Kwani huyo ndo ile shehe wa wapi? Ndiye anataka msaada. Tena mume wangu utatizama, anatizama kwa jicho la hivi, ndo anaambia ili moja, namwambia usitoe. Kwa hivyo pale pale jamaa nageuka, biashara ngumu siku hizi. Sasa inshallah inshallah. Biashara ngumu. Lakini fanya dua sana. Maana anakugongoteza pale pale, fanya dua, wewe una dua kubwa. Unaweza ukaomba mimi nikakupa wewe. Yaani ule ukhabithi mtu alionao.
Kwa hiyo huongojea watu wema wapatwe na jambo. Sasa usije kuwa na jamaa yako tajiri ana mali au ndo katika hao waovu wanakutegea, wanakusubiri. Umekwenda, kaka, naomba hichi, naomba. Mashehe msituchekeshe. Leo imekuwa Mungu hatoi, mnatujia sie. Hivi hivi mtu anaweza kusema leo imekuwa Mungu hatoi, mnakuja kwetu. Je, yapo hayapo? Hali hiyo. Hiyo ndo subira ya tatu ya watu waovu. Wamo katika kusubiri katika hali hiyo, wanasubiri subiri wema watakapopata mashaka wao wasiweze kuwapa msaada wa hali yoyote, kwa sababu wao walikuwa wanaamrisha mema na wanawakataza mabaya. Kwa hivyo imekuwa kama ndio wagomvi wao. Je, leo tunaingia kwenye subira ya nne ya watu waovu, ambazo ni subira ngumu kwa wao. Wanasubiri alafu na malipo yao, kusubiri kwao ni kugumu katika hali ya uovu, alafu na malipo yao ni mabaya vile vile. Wanasubiri maradhi, wema wataumwa, waovu vile vile wanaumwa. Na wala mtu asije akasema alhamdulillah, mimi si mgonjwa mgonjwa, siumwi mie. Na wanafika kusema wengine, nyie mnaumwa umwa ovyo tu, mnaumwa umwa ovyo tu nyie. Hamwishi kuumbwa umbwa umwa umwa ovyo. Mara mtu anaruka, naona ajabu nye, mtoto leo anazaliwa kesho anakufa. Afya mbaya. Afya vibovu vibovu tu. Mungu anasema ngojea, haya maneno yana mpaka na yana mwisho. Na asiyekufuru kwa vitendo basi hukufuru hata kwa maneno. Mradi kufuru ziko kwa aina nyingi. Kama utashindwa kukufuru kwa vitendo, basi unaweza ukakufuru kwa maneno. Na wengine ukufuru kwa maneno na vitendo, lakini zote zitakuwa ni kufuru. Ya maneno ni kufuru na ya vitendo ni kufuru. Kuna watu wana maneno humu ajabu ajabu. Tunaendelea. Tuko katika subira ngapi? Ya nne jamani, ya tano iko wapi? Ha? Maradhi. Maradhi kwa mtu mwema, basi maradhi huwa vile vile ni msamaha kutoka kwa Mungu kwa watu wema. Anasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku moja madhambi ya mwaka mzima. Allahu Akbar. Kama utaumwa we madhambi ya mwaka mzima, tena useme ya Rabbi, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ukisema ya Rabbi anakuitikia ya Abdi. Leo mtu unamkuta ana matatizo, pengine mjamzito, hali yake mbaya, ana herizi mpaka ya kujifungua. Wewe una mbinu gani za kujifungua? Una mbinu gani za kupata ujauzito? Wewe mwanamama we, achana nayo hayo mambo ya kishirikina. Na usiwe na ushirikina umekukalia ndani, mimi sizai mpaka nifike hospitali, mimi sizai mpaka ufike hospitali. Na kweli utakuwa huzai mpaka ufike hospitali. Lakini si vibaya kwenda kuzaa hospitalini. Lakini ni vibaya kuzalishwa na wanaume wakawachungulia dada zetu. Na ndio utaratibu mbovu uliokuweko. Kuna wazee wazee hawawezi kuzalisha wanawake. Kuna vizee vya zamani, vizee bwana anampokea mtoto hivi bwana, mashallah. Ile mikono inatetemeka, hana nguvu nzuri, lakini anamzalisha mtu vizuri tu. Leo imekuwa sababu watu wakachunguliwe. Jamani, kinyaa hichi. Jamani, hizi nazo dhambi. Lakini chooni ukienda utasikia kwa huku unakuja kufanya nini chooni kwa wanawake huku? Mbona unapozalishwa na wanaume huu mkali wala husemi? Na wengine husema sasa daktari mwanaume anazalisha uzuri. Utapenda we, mtoto anakuwa laini. Kwani kati wa girisi huyo we? Maana ule uchungu unakujia lakini mara unapungua. Ndio unakujia ule uchungu, si unapata kupapaswa papaswa usipungue kwani?
Na mkono wa mwanamume si sawa na mwanamke. Hali hiyo. Kwa hiyo wakati wa kuumwa, subira ya wa mtu muovu anapoumwa kwanza hamtaji Mola wake. Mama yangu binti Alfan, mama yangu mzazi binti Khalfan yule, sijui na mtoto au najiwe, kufuru tu maneno yake. Mwezi wa ngapi huu? Tena si wengine hupewa mimba, wengine wakapewa mashaka. Yani yeye yuko kwenye kufuru tu. Mja mwema anasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu anamuitikia, anamwambia ya Abdi, unataka nini mja wangu? Unapoumwa sema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atakuitikia ya Abdi, unataka nini mja wangu? Sio leo ujipelekee mashaka na kuumwa siku zote tunaumwa sie. Ujue kwako wewe ni mtu muovu, bakora hiyo. Bakora hiyo ni bakora. Watu waovu wanasubiri maradhi ambayo itakuwa bakora kwa mujibu wa ukali wao wa madhambi na kufanya ufisadi. Kwa hivyo wakiumwa huwa wanapigwa bakora. Kinyesi hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Anayasema maneno hata hayajui. Anakuja huyo, anakuja, ana bwana anakuja huyo. Hebu tulia, azuiliwe kwanza. Tulia. Natamani kwenda mbio. Sasa sinenda tu kama wewe mwanariadha. Na mguu na mkono anaburura hivi mtu. Anaandika o. Wanaita kiharusi.